Saidia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na ushuhuda wa kushuhudia ule kijana mwenye nilikuwa ninasema tumuombee, alikuwa ananisumbua pasiponi yangu. Saa hii wacha niseme kanisa, huyo kijana saa hii alikuwa amekuwa mtu mzuri sana. Saa hii alipata mahali ya kuishi, akakomboa nyumba, na saa hii ninawaambia kanisa, kijana aliniambia nilete msichana.
Mpaka ameoa.
Ameoa. Na kwanza kwenye alioa ni mzee ambaye nimemjua, mzee ninamjua ni mzee wa heshima. Niseme nini? Nikusema ni asanti kwa maana
Mahali kwenye ameoa, msichana wa mtu mwenye ameoa.
msichana mwenye alioa ni mzee nimemjua muda mrefu.
Huyo msichana ni mzee ama ni mzee wa nani?
Ninasema kwa kijana, msichana kwenye ametoka
Oh, kule okay.
ni mzee
Kule msichana ametoka ni mahali pazuri.
ni mahali pa ni mzee ako na heshima.
Oh, mahali pa heshima.
Angalau msichana sijaletewa, lakini nimeamini Mungu ametenda maajabu, ametenda kwa maana
Mungu ametenda. Kijana alikuwa ashakuwa mzima. Uliniambia kijana alifika miaka 30 kitu.
alikuwa na 28,
Na alikuwa anakaa kwako.
alikuwa anakaa nyumbani kwangu, hata alikuwa amefika kiwango ya kuniinukia, kunitusi, akiniambiaga, nikimwambia oe, ananiambia yeye hana haja na kuoa, mwenye ako na haja kuoa mandugu zake wenye wako nyuma wawili waoe, amewafungulia, lakini yeye hana haja na hana haja,
Na hana hata anakuama
hana haja na haami na aeti na abani aeti na atoki kwangu, nifanye kenye ninafanya,
na afanye kazi. Ufanye vile utataka.
hatoki. Lakini saa hii wakati nilikuja hapa nikachukua meza ya Bwana mwaka jana, nikachukua vikombe tatu, nikachukua moja yangu, moja ya watoto wao wengine na moja yake, nikanenea hiyo damu na nikanenea mwili. Ndiye alianza kupunguka, akaanza kupunguka kidogo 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 kidogo, akaanza kununua vitu moja moja akiwa kwa nyumba yangu, na sio vitu ya bei rahisi. Alikuwa ananunua kitu ya bei kali, hata kama ni kitanda alinunua kitanda ya 40,000.
Huyo huyo mwenye alikuwa anakuambia mpaka upike ndiye akule. Na usipopika anakuuliza mbona hujapika leo?
Ndio huyo akanunua kitanda ya 40,000, akanunua mattress ya zaidi ya 10,000 na kitu, akaanza kununua vitu kidogo kidogo, akiwekaga akiwekaga. Dakika ya mwisho aliambia dada yake, sasa Wangari, enda unitafutie nyumba na usinitafutie nyumba ya chini ya 3,000, unitafutie nyumba ya 3,000 na kwenda juu, ninataka kuhama. Na wakati huo amenunua kila kitu, hata gasi nini, masanduku, akanunua sanduku kubwa inatoshea vitu yake yote, na akaenda akatafutiwa nyumba ya 3,500 na akahama. After kuhama, saa hii ameendelea mzuri, ndiye alirudi akanunua vitanda, akanunua vitu, akakaa vizuri, akanunua kiti ya elfu 40, arobaini na kitu akaweka. Baada ya kununua vitu, alilete bibi,
Alileta bibi.
alilete bibi.
Si Mungu aachilie Muujiza juu ya watoto wako. Sema watoto wangu nawatabiria mubarikiwe, chochote mnahitaji, huyo Mungu wangu.